Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu, jambo Tanzania, jambo Afrika kwa ujumla, na marafiki zangu ambao waliokuwepo kule Marekani kama Omali Washington na marafiki zangu waliokuwepo South Africa kama John Kipawa Lukali na mtu mwingine vile vile aliyokuwepo pale Kongo Uvira na Kongo Brazzaville. Hichi kipindi chako ambacho kilichokuwepo hewani sasa hivi, kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua, kinakusanya habari na matukio na mikasa mbalimbali. Leo hii tumefikiwa na mgeni wetu ama rafiki yangu, manake watu wengi wananipigia simu, tulizoea kukuona peke yako, leo hii umetuletea mgeni, ana kitu gani kipya? Lakini kaa hapo hapo ulipo. Sehemu ya kwanza ndio ilishia pale ambapo anampigia mwenyeji wake simu na anamwambia kwamba yeye ana dharura. Je, kiliendelea nini? Nitegeshie sikio lako, huenda uko kwenye gari ama umetulia nyumbani. Nataka nikwambie ni kipindi hichi kisikupite kabisa. Baada ya hapo kiliendelea nini? Watanzania wanataka kujua.
Kiukweli baada ya kuniambia na dharura ikabidi nijiulize dharura gani tena usiku huu?
Mm.
Maana ilikuwa ni kama kwenye saa 8, 8, 9 hivi usiku.
Mm. Mm.
Kaniambia nina dharura tu, hakuweza kuniambia, lakini kwa sababu yule ni rafiki yangu namjua, kwa sababu ndo nimesoma naye university, kwa hiyo ni kiasi fulani kuna ile kujuana, kumjua kwamba anaweza kanielezea, naweza na mimi pia nikamwelezea.
Mm. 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 Yaani kumjua, yani yeye anakufahamu wewe, wewe naye unamfahamu yeye. Ndio, yani amufichani.
Nikamwambia kaka, kama kuna issue ya demu, kwani usisubiri kwanza mimi nifike?
Mm. Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu mimi sasa hivi, kwa sababu alipokuwa tunakaa mwanzo wakati tunasoma alihama.
Eh. Mm.
Kwamba ingekuwa kwamba ni pale alipokuwa anakaa mwanzo ingekuwa ni rahisi kufika tu, kwamba weka funguo sehemu fulani mimi nitafika hivyo.
Ni rahisi. Ehe. Mm. Mm.
Akaniambia kaka, usijali, niamini.
Mm.
Aliposema niamini, na kweli ukiangalia vitu vingi hakuwahi kuniangusha.
Hajawahi kuangusha.
Ya, na tunaaminiana, tunaheshimiana.
Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Kipindi hicho stendi iko Ubungo.
Mm.
Tunafika Ubungo bwana, piga simu haipatikani.
Mm. Yaani kitu cha kushangaza kwamba ndo hapatikani kabisa.
Haipatikani hiyo saa 10.
Mm. Mm.
Kwanza nilichoka.
Yaani hata kama ningekuwa mimi ningechoka, kwa sababu katika ile hali ya kawaida kwamba mtu ndo amekutoa mkoani alafu mara hapatikani.
Na sio tu kunitoa mkoani kwamba nimetoka kwa kutoroka.
Baada ya hapo kilijiri nini sasa?
Just imagine sasa kwamba sawa nina ndugu da, lakini hamna mtu anayejua ujio wangu.
Mm. Eh. Da.
Na nyumbani kwamba nimeondoka, nakumbuka nilipofika maeneo ya Iringa nikamtumia tu message mama. Si unajua mtoto wa kiume na mama.
Mm, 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 mm,
Nikamwambia tu mama, mimi nimeondoka, nimeenda kujitafutia maisha, mimi nishakuwa mtu mzima.
mm.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Ndio tutazidi kuwasiliana.
Mm,
Nimetuma tu hii message kwa ajili ya kuondoa wasiwasi.
mm,
Nikaona simu anapiga sana, baadaye ikabidi ni block kwanza, maana nikaona itaniletea mkanganyiko kichwani.
mm, mm, mm. Itakuletea mkanganyiko kichwani.
Sasa nimefika tena naye huyu hapatikani.
Mm, mm,
Nakumbuka kuna grupu letu zuri, kulikuwa bado kuna grupu letu ile la university ambayo tulimaliza.
mm,
Nikamcheki jamaa mmoja alikuwa anaitwa Shaibu.
mm,
Naye alikuwa jamaa wangu sana. Nikamwambia Shaibu, vipi? Niko Ubungo hapa, nitakiwa nipokelewe na Gaza, lakini naona hapatikani ghafla.
mm, mm, mm.
Akaniambia ndo rafiki yangu.
Gaza ndo huyo rafiki yako wa damu.
Sasa ndo alikuwa mwanangu sana.
Mm-hmm.
Akaniambia da kaka, mimi sasa hivi ni ndugu yetu, mwanaume mwenzangu kwanza.
Umempigia simu mwanaume mwenzio au? Eh, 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 eh.
Unajua kumfesi demu usiku inakuwa changamoto sana.
Mm,
Akaniambia kaka, sasa hivi mimi nimelala na mwanamke, itakuwa changamoto.
mm, mm.
Nikamwambia sasa huwezi kumwambia kwamba mtoe mwanamke uende wewe.
Uende wewe eh, eh.
Inakuwa sio kweli. Basi nikajibu kumcheki jamaa mwingine alikuwa anaitwa Ikson.
Mm, mm,
Neni wa kule kule kwetu, ila tulisoma naye.
mm,
Yeye asili ni kule Mbeya, ila yuko Dar es Salaam.
mm, mm,
Jamani akaniambia kaka, niko Arusha.
mm. Yani naye ametoka vile vile.
Ametoka. Kama wanavyosema, wanasema kwamba kufa siku ya kufa nyani miti huwa minazi.
Da, iko changamoto. Miti yote.
Kwamba mti hauna matawi tena.
Kwa hiyo ambayo unanisikiliza, niko na rafiki yangu ama ndugu yetu bado anatupa changamoto ama anatuelezea kuhusiana na maswala ya safari yake. Bado tunaendelea. Ehe.
Ya, nikasema kweli leo siku ya kufa nyani miti huwa minazi.
Mm, mm,
Basi ikawa sasa kuna mwanamke mmoja tulikuwa tuna mazoea sana.
mm, eh, mm, mm, mm,
Ikabidi nimcheki, oa, nikakuta bado hajalala. Nikamwambia vipi fresh, uko wapi? Nikamwambia nimefika Ubungo ndugu yangu.
mm, mm, mm,
Naye akashtuka. Ubungo saa 10 hii?
Akanipigia simu bahati nzuri.
Mm. Mm.
Yaani nikamwelekeza issue nzima, bwana, nimetoka hivi, itakiwa nipokee Gaza, sasa hivi hapatikani na sielewi hapa naenda wapi.
Mm. Mm.
Na balance ilionayo nikicheza tu hapa sipumui.
Eh. Ah, hatari.
Akaniambia uko Ubungo kweli? Eh. Basi sawa, anakuja kukuchukua.
Ah, yaani mtu ambaye usiomtarajia sasa ndio anakuja sasa anakuwa yani ndio kama msaada kwako.
Ehe, ndo kama msaada kwangu.
Ah.
Lakini hapo bado ndo najiuliza, mtoto wa kike anakuja kunichukua usiku.
Eh. Eh. Eh.
Ikabidi nijivike ile wanasema roho ya kiume.
Eh, yani roho ile ya kigaidi.
Una kigaidi kwamba bwana liwalo na liwe.
Eh, lolote nalio. Yani unajilipua. Eh.
Basi kweli nikakuta amefika pale, tukaonana.
Mm.
Swali la kwanza kumuuliza, bwana hujaolewa wewe?
Eh. Eh.
Maana walipa kodi wana hasira sana. Akaniambia hapana, mi bado naishi nyumbani.
Eh. Eh.
Umeona, nikasema nyumbani, lakini je, watanielewa nyumbani?
Eh.
Akaniambia watakuelewa. Akaniambia kwani nyumbani wapi? Akaniambia tunakaa Lugalo.
Mm. Mm.
Sasa hapo Lugalo ninachojua mimi ni sehemu ya jeshi.
Eh.
Lakini sasa najua kwamba okay, ni sehemu ya jeshi, lakini jeshi haijachukua eneo lote, kwamba kuna sehemu anaishi raia wa kawaida.
Eh. Eh, kuna sehemu wanaishi raia wa kawaida.
Basi tukapanda bajaji mpaka Lugalo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini naingia Lugalo nakuta naingia sehemu ya kuta za jeshi.
Hebu fikiria mfano ndo kwa mara ya kwanza na mida ile ya usiku ambayo wewe unanitizama sasa hivi ndo mnaambiwa sasa tunakwenda Lugalo. Sasa yani ile unaambiwa Lugalo alafu ukashangaa Lugalo sehemu gani? Alafu ghafla mmepanda ndani ya bajaji mko nyinyi wawili pamoja na dereva watatu, alafu ndio dereva anaambiwa hebu ndio hapo hapo Lugalo tuingie. Je, kama wewe ungejisikiaje kwa muda huo ambao uko naye huyo mwanamke? Baada hapo kiliendelea nini sasa ndugu yangu? Maana yake kama cha kuchekesha hivi, lakini mimi nawajua watu wa Lugalo.
Bwana.
Eh,
Basi tukaingia Lugalo pale.
eh,
Bahati nzuri ambacho hakikunishtua sana, akawa ametoka mwanamama.
mm,
Ni mama mtu mzima, yani ukiangalia unahisi huyu ni mama yake.
mm. Huyu ni mama.
Kwa sababu hata kuna ule mfanano, si unajua mtoto na mama.
Eh, eh,
Akatupokea karibu, yani alinichangamkia kiasi kwamba yani tazani wao ndo niliwapa taarifa ya kuja.
ya kuja. Mungu naye ana kusudio lake hapa. Mm, mm,
Nikasema sawa. Akanitambulisha, huyu ndio Lupakisio, yule ambaye huwa anamuongeleaga.
mm, mm.
Sasa pale inabidi niwe mpole, si unajua umekaribishwa usiku, hutakiwi kuwa na kelele nyingi.
Eh, umekaribishwa usiku. Eh,
Basi nikakaribishwa vizuri, nikaonyeshwa chumba cha kuingia, nikamkuta mdogo wao mmoja, mdogo, nahisi ni mdogo wao kwa sababu alikuwa ni mdogo mdogo, alikuwa anasoma pale anajisomea.
mm, eh, mm, mm,
Na dogo nikakuta kanichangamkia. Unajua ni siku ya kwanza, alafu tena unakuta dogo wa kiume amekuchangamkia, alafu alienda kukupokea ni dada yake.
mm, mm, mm.
Kidogo inakuondoa wasiwasi kidogo.
Inakuondoa wasiwasi.
Ya, nikamwambia dogo, vipi unasoma nini?
Mm,
Nasoma history. Nikamwambia history kwa sababu mwenyewe advance high school nisoma history.
mm, mm.
Kwa baadhi ya vitu nikamwelekeza pale basi.
Navijua. Mm.
Sasa niko ndani, ni usiku hiyo saa 10.
Lakini ni usiku huo mkubwa. Eh,
Lakini niko ndani nikawa nasikia kama kuna maongezi nje ya mama.
mm, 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 na mtoto eh,
Anasema sasa namsikia mama anasema, yani mwanangu katika wanaume huyu anaonekana ni mwanaume ana adabu nini, chaguo zuri.
eh, mm, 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 mm.
Chaguo zuri tena.
Ay. Wewe ambaye unanitazama sasa hivi, kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Bado tuko na ndugu yetu. Hii ni sehemu ya pili, ndio inakwisha kama hivi. Usikose sehemu ya tatu. Ingia Abi Mastori Simulizi, alafu pale usisahau kucomment, kulike vile vile, na mimi mchizi wako wa karibu ama ndugu yako wa karibu. Shukrani za dhati ziende kwa rais wetu Mama Samia pamoja na bunge letu tukufu na mawaziri pia vile vile. Hapa tuko katika wale vijana ambao wenye tamaa za kwenda South Africa. Sikiliza kwamba ndugu yetu kilimsibu nini. Yeye sasa hivi ni mfanyabiashara na bado anaendelea kufanya shughuli zake za kuuza simu. Je, kitu gani kilichojiri? Saluti sana kwenu nyinyi ambao mlioacha muda wenu na kunitegea sikio.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.